Kila mimi ninapofika kwenye eneo hili ninakumbuka maono ambayo Mungu alinionyesha wakati ananiita katika huduma. Niliona katika maono kundi kubwa sana. Nilichukuliwa katika maono nikapelekwa kwenye bonde, bonde kubwa sana. Na katika ile bonde niliona watu ambao ni wagonjwa, viwete, viziwi, watu ambao hawana mikono, hawana miguu. Na katika ulimwengu wa roho, wakati na watazama wale watu, kulikuwa hakuna matumaini ya wao kuishi. Na mtu aliyekuwa amenishika mkono alikuwa ana mwanga mkali, nilikuwa siwezi kumtazama kuanzia kwenye kifua kwenda juu. It was a light. Akaniuliza maswali yule mtu, je, hao watu wanaweza kupona? Nikasema, wewe Bwana unajua. Sikuwa najua kwa habari ya Ezekiel, nilikuja kusoma baadaye. In fact, maono haya Mungu alinionyesha nikiwa darasa la 4, akanichukua akanionyesha ili bonde la watu hawa. Wakati natazama, akaniambia anza kuwaombea wale watu. Nikaanza kuomba mmoja baada ya mwingine. Asiye na mkono nikaona akipokea mkono, mkono unaota. Asiye na mguu nikaona mguu ukitokea. Asiye na macho nikaona akianza kuona. Wasiosikia nikaona wanaanza kusikia. Lile jeshi kubwa, watu wote wakapona, wakafunguliwa. Paka wengi pakawa na shangwe na utukufu mkubwa. Mwishoni akaniambia jitazame. Nilipojitazama kuanzia juu mpaka chini, nikaona nimevaa kila kitu ni cheupe. It was a glorious time. Alafu akaniambia angalia, usijichafue. Kila ninapofika hapa ninakumbuka wito Mungu alionipa. Moja kati ya neema na mafuta Mungu amenipa ni upako wa uponyaji. It's a healing anointing. Najua Mungu ameniita kwenye moja ya ofisi na moja ya neema ambayo amenipa, ambayo sina mashaka nayo, ni neema ya uponyaji. Sasa acha tusome andiko hili na itakusaidia. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iliyoitwa kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndiyo haya unaoyaona, tutayaangalia. In fact, neno Bethesda means mercy. Neno Bethesda linatafsiri rehema. Sasa ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yaani huyu alikuwa mgonjwa hata kabla Yesu kuzaliwa. He was sick even before the birth of our Lord Jesus Christ. Kwa sababu Yesu alisulubiwa akiwa na miaka 30 na ngapi? 33. Yesu alipomwona amelala, naye alikuwa akijua ya kuwa amekaa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu akamwambia, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuka, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato. Hapa ni matuo yanaitwa matuo ya uponyaji. Mungu ametengeneza mifumo. There are systems ambayo Mungu ameitengeneza, na moja ya system Mungu ametengeneza is angelic system, na ndio maana amewaordain malaika. Kila malaika ana jeshi lake. Kuna malaika wa vita ambaye naye ana jeshi lake. Tuna malaika wa uponyaji ambaye naye ana jeshi lake. Mahali hapa maji yalikuwa yanatwama, na malaika kutoka mbinguni anaitwa malaika Rafaeli wa uponyaji alikuwa anashuka anaingia kwenye maji. Yeyote anayeingia wa kwanza anapona kwa neema ya Mungu. By God grace, I'm here right now. I want to pray for the sick people, wale wagonjwa. Kama alivyosema, ninapofika hapa nakumbuka wito Mungu alionipa na agano ambalo Mungu amenipa kwa habari ya uponyaji na wagonjwa wakifunguliwa na kupona. Nataka niombe na wewe na nitashuka na wewe hapo chini. Siku yoyote, wakati wowote utakaosikia klipu hii ama unanifuatilia sasa hivi.
ama utafuatilia baada ya miaka 5 mbele. I'm here to assure you Jesus is about to heal you right now in the name of Jesus. Haijalishi huo ugonjwa umekaa nao miaka mingapi. Na nikukumbushe, kila nyuma ya ugonjwa kuna roho. Behind every sickness there is a spirit. No matter how can it be explained scientifically. Na nikukumbushe ya kwamba the highest satanic torture is a disease. Kiwango cha juu sana cha kuteswa na shetani kinaitwa kiwango cha magonjwa. Angalia kwa Ayubu ndio utakumbuka. Wakati Mungu anaanza kumpima Ayubu, alimruhusu shetani afanye baadhi ya vitu. Shetani alipotoka mbele za Mungu alienda akaua vitu vyote alivyonavyo Ayubu, akamnyang'anya mashamba, akamnyang'anya kondoo wake, ngamia wake na kila alichokuwa nacho. Lakini maandiko yanatuonyesha hiyo ni fezi ya kwanza. Sura ya pili tunamuona shetani anaenda tena kujihudhurisha mbele za Bwana. Anamwambia Bwana, anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ingawa umenichochea sana kwa ajili yake, lakini amekuwa mwaminifu, hajanitenda dhambi. Maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu sana. Shetani akamwambia Bwana, yu Ayubu hakucha bure. Sasa gusa ufupa wake, gusa mwili wake, na mtu atatoa chochote alichonacho kwa ajili ya uhai wake. Tunachokiona pale hatukioni shetani, tunayaona mawazo ya shetani. We see the mindset of Satan. That means according to the satanic mindset, when Satan will torture your body, when Satan will torture your body, atapokusababisha ukaumwa inavyotakiwa, kansa ikakutafuna, utaanza kujiuliza maswali, Mungu yuko wapi? Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Kama umewahi kuumwa ipasavyo, utanielewa ninachosema ni nini. Ile kuumwa, the sickness, unaumwa mpaka unaona now I'm about to die, unatamani hata kufa na bado kifo hakiji. Right now I want to pray for you. Every demonic power, manguvu yote ya giza yaliyo nyuma ya kansa uliobeba juu ya ndugu zako, ukimwi, kisukari, pressure, every disease that have been torturing your life, Jesus is about to heal you right now in the name of Jesus. There is a power of healing. There is a power of healing. There is a power of healing. Yesu alishuka hapa akamkuta mtu amekaa hapa miaka 38. You know, we use the gate of mercy tonight. Today. It might be you are not allowed to be healed. Inawezekana kabisa hauruhusiwi kuponywa. But Bethesda is a pool of mercy in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, by your mercy, locate your people right now. In the name of Jesus. By your mercy, locate your people right now. Hata wale ambao hawakuamini, hata wale ambao hawayatumaini maneno yako. Mwingine amesimama hapa kwa niaba ya baba yake, mwingine amesimama hapa kwa niaba ya dada yake, mwingine amesimama hapa kwa niaba ya ndugu zake. Lord, by your mercy, heal them now. Mashatoroboseterebosa. Kumbuka kwenye nyakati za maandiko kuna watu ambao walienda wakatamka juu ya ndugu zao walio manyumbani. Yamkini walikuwa hawaamini, lakini waliponywa. Kumbuka kwenye maandiko kuna watu walitoboa dari wakamshusha mgonjwa. Yamkini mgonjwa alikuwa amini, lakini kuna mtu aliamini kwa niaba yake. Amini kwa niaba ya baba yako. Something is about to happen. India haitakuwa makimbilio yenu. Italy haitakuwa makimbilio yenu. Mungu ndiye atakayekuwa makimbilio yenu. Baba, nasimama hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wote wanaonifuatilia, wenye ndugu zao walio wagonjwa ama wao wenyewe wakiwa wagonjwa, we are standing in the pool of Bethesda, O Lord, where your mercy is available. Mandorobo seterebosai. We send an angel of healing, Angel Raphael, in the name of Jesus. Let my people be healed in Jesus' name. In the name of Jesus. Hawa watu Bwana uliojiunganisha malango ya Masaya, watu wako ulioniunganisha nao malango ya Masaya, let them be healed in the name of Jesus. Rebo Santa Rabasaya, you HIV power, I command you, cease in Jesus' name. Achia damu yake sahihi, achia damu yake sahihi, achia damu yake sahihi. Natamka uzima kwenye afya, uzima kwenye damu, uzima kila mahali. Repasaka yanta rabosaya, katika jina la Yesu. Ewe kansa, kansa ya utumbo, ewe kansa, kansa, uvimbe kwenye tumbo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Natuma nguvu ya Mungu kwa wazazi wake, kwa dada zake, kwa baba yake, kwa mama yake, kwa ndugu zake, kwa kazini yake. Masakatarabosenterebosa. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Natamka uzima kwenye uti wa mgongo, natamka uzima kwenye tumbo la uzazi, natamka uzima kwenye magoti. Ora mashanta rabosia, natamka uzima kwenye kiuno. Nguvu za giza zokaa kwenye kiuno, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Pepo wa uvimbe unataka kuleta kansa, kansa ya kizazi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Orobosenterebosatarabosa. Be healed. Hilo donda dugu lisilopona. Naona mtu ambaye anateswa na kidonda. My God, naamuru katika jina la Yesu Kristo, hicho kidonda kilicho sehemu ya siri, be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Robo shanta rabayanto, robo shente reboyanta rabasa. Katika jina la Yesu naamuru spinal cord, spinal cord, pingili za mgongo, nyoka kaa sawa sawa, nyoka kaa sawa sawa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed. Ratabosenterebosai, robosentereboyanta rabosai, rokosentereboyanta rabosai. Katika jina la Yesu aliye hai. Mando robosetereboyanta, zeketeremanda robosika. Let your people be healed by your mercy, O Lord. Locate them now. By your mercy, O Lord. Locate them now. Ponya watoto wao, ponya familia zao. Na ipiga ile roho ya magonjwa. Oh my God. Na ipiga ile roho ya magonjwa inayotesa familia yenu. Toka achia. Toka achia magonjwa. Ninaona familia ya watu wanne, mama na watoto watatu, mama, baba na watoto watatu, lakini kumekuwa na roho ya magonjwa. Na iharibu hiyo roho ya magonjwa. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Na iharibu hiyo roho ya magonjwa. Na iharibu hiyo roho ya magonjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Rebo sente rebo sai. Mando ribo sika. Seketere mando. Robo sete rianto robo sai.